Okay. Tulikuwa na video ambayo niliwaonyesha namna ambavyo tunaingia sokoni kwa kuangalia Euro CAD. Now nimewaletea tena namna feedback, namna kitu ambacho kimefanyika hapa. Kama unavyo hapa ni running trade ya ambayo tuliifanya siku ile, na hiki ndo kinachoendelea hapa. Kwa hiyo if you are in consistent way, lazima utapata matokeo ambayo ni sahihi na hakuna kitu ambacho kitakuzuia. Sasa angalia hapa, huyu ni ile entry ambayo tumeifanya siku ile ambayo haikuwa na shida yoyote. Kitu kilienda kama kilivyokuwa. Sasa kama bado uko unanifuatilia, na nadhani bado kuna watu wananifuatilia ambao ni wengi zaidi kwenye hii industry, na ukitaka kufanikiwa usiachana na hii channel hata mara moja. Kama wewe ni trader wa forex, naomba uifuatilie kwa kina, lakini pia unaweza ukajiunga na academy yetu ambayo tutafundisha haya masuala ya FX ya forex kwa kina sana. Na nadhani kama unataka kufanikiwa unaweza ukajiunga nasi katika hiyo academy. Sasa kwa leo nawapa trading nyingine kupitia simu hapa hapa, kupitia kwenye simu hapa hapa. Kuna watu wanasema huyu jamaa labda hajui kutumia simu, anatumia tu kompyuta siku zote. Angalia, labda naweza nikawapa trade nyingine ambayo tunasema ni Euro Japanese Yen, Euro Japanese Yen. Tuanzie hapa hapa day 1. Ukimwangalia Euro Japanese Yen yupo katika haya mazingira. Yupo katika mazingira haya ambapo sisi tulikuwa tunaangalia kwamba hii market tayari ilishatutengenezea shift katika hili eneo la hapa juu. Hapa palikuwa na shift tayari ambayo tumeshatengenezewa katika hili eneo hapa juu. Tulikuwa na shift. Then ukiangalia kwamba kitu ambacho kimesababisha tutengeneze hiyo shift hapo juu, manake hii market tulianzia hapa, manake tulianzia hapa juu. Sorry, ngoja tutumie nyingine hii tools, tutumie nyingine hapa. Then angalia hapa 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 chini, manake tunaweza tuka mark hii, manake hapa juu katika hapa haya mazingira hapa juu tunasema ni imbalance, lakini hapa sorry, tunasema hii ndio tunasema ni balance, na hii tunasema ni imbalance, ambayo hii tunasema ni validation na hii tunasema ni invalidation. Kwa katika haya mazingira sasa, tulikuwa tunaangalia kwamba hii trade inapokuja kuretrace humu ndani inatakiwa irudi humu ndani. Sasa humu ndani tulikuwa tunaangalia kuna nini humu ndani, nini ambacho kinaendelea katika haya mazingira hapa ndani. Ndio kitu ambacho tulipaswa kudili nacho katika trading yetu. Sasa kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia angalia hapa, tukitoka kwenye time frame ya day 1 tunaenda kwenye time frame ya 1 hour. Tunakuja hapa kwenye time frame ya 1 hour, kwenye time frame ya 1 hour hapa, kwenye time frame ya 1 hour tulikuwa tuna deal na hili eneo la day 1 ambalo ni hili ambalo ndo tulikuwa tuna deal nalo. Sasa tunakuja kuangalia kwamba hapa ndani tulikuwa na flip ambayo ilikuwa katika hili eneo hapa. Hii ni flip, lakini unakuja kuangalia kwamba hapa chini ambapo ilikuwa hapa katikati hapa tulikuwa na overthrow. Kwa hiyo hii ndo tumeitumia kama nini? Kama entry. Kwa wale watu ambao mnaelewa vizuri haya masuala, hii ndo ilikuwa entry yetu na hii hapa ndo ilikuwa SL yetu. Kwa haya mazingira kuna trade ambazo zinarani hapa katika mazingira haya na watu wamehold. Na jana nimetoa hii analysis kwenye magrupu yangu ya Telegram, na niliwasia hapa kwamba kama uko unanifuatilia kwenye hii channel unaweza kujoin kwenye hayo magrupu, lakini pia kama unataka kujoin kwenye academy yangu kwa training ambayo ni sahihi, ambayo ni appropriate, na unaweza ukajiunga. Lakini pia kuna offer inayoendelea sasa hivi ambayo itaenda kwa siku ambazo zisizopungua 40. Unaingia kwa shilingi 100,000, lakini unajifunza kwa mwezi mmoja na wiki moja, unalipia 100,000, ambao ukiingia hapo utajifunza entry kama hizi ambazo nakuonyesha hapa, then utajifunza namna ya kufanya technical analysis. Unajifunza kwa kina na kila kitu kinaenda kuwa sawa. Tunaenda kusolve matatizo yako yote unayo kumbana nayo kwenye trading. Kwa hiyo unapoenda kwenye hilo darasa Hata kama wewe ni trader ambaye unaweza ukajikuta kwamba una jina kubwa, ni trader mkubwa, lakini bado ni loser. Kwa hiyo inatakiwa uingie kwenye hilo darasa ukapigwe msasa, alafu baada ya hapo utakuwa poa na utaona matokeo kwenye hii industry. Hii industry inahitaji ubebe msalaba wako mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukaona aibu kuingia darasani, lakini mwisho wa siku uchumi wako mwenyewe ukapotea, ukajitafuna mwenyewe. Kwa hiyo you have to enter in this class ili uende ukafanikiwa zaidi. Namba yako nitafuta ni ile ile ambayo naitajaga kwenye video za nyuma hapo, na video za nyuma zina elimu nzuri tu ambayo ukifuatilia unaweza ukaipata. Namba yenyewe ni 0766667797. Unaweza ukanipata huko na mambo yakaenda vizuri zaidi. Kwa hiyo kitu ambacho nakusi trade ya leo ni hii. Kwa hiyo nitakuja na mrejesho once again kwa wakati mwingine. Kwa hiyo entry yako kama ilikuacha katika hayo mazingira, kama ilikuacha hii entry, maana entry once again inatakiwa ifanye katika hili eneo. Hili eneo kuna hii OB ambayo ulikuwa nayo hapa. Kuna watu ambao tunafanya kwenye previous price entry, lakini pia kwenye current price. Kwa hii price tunategemea irudi katika haya mazingira hapa. Tunaweza tukaenda tukaimodify zaidi kwenye time frame ya dakika 15 kwa sababu ndo coordinate ya 1 hour. Tunatoka hapo tunaenda dakika 15 tuone kwenye current price kuna nini. Kwa hiyo tunaona hii trade imetengeneza kitu cha namna hii. Kwa kwenye hapa chini ilipotokea imetuachia nini hapa? Tunakuja kuangalia kwamba hapa kuna OB hii hapa. Kwa entry yetu ambayo ni pending order ya buy limit itakaa kwenye 147.443. Hiyo ndo trade ambayo nimeitoa leo na nitakuja na mrejesho once again katika channel yetu hii hii. Kukaa nayo karibu na hivi vitu ambavyo naviweka uvifanyie kazi, mambo yataenda kuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ndo entry yetu, uifanyie kazi na uifuatilie, mambo yataenda kuwa poa kabisa. Kwa hiyo kama mtu ana mtaji ambao anaona risk anaweza kaichukua kutoka hapa ilipo mpaka hapa, anaingia tu kwa sababu inamruhusu hiyo, anaweza kaingia tu hapo na mambo yakawa vizuri. Lakini kama mtaji wako ni mdogo, you do entry here. Okay? Look on US Canadian dollar. Tuangalie kwa USD CAD ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea katika mazingira haya na kwa nini tuliingia. Lazima ujitahidi ukiwa ni trader uwe na consistency ambayo ni nzuri kama nilivyosema kwenye hapo awali, lakini pia uwe na akaunti zaidi ya moja ambayo inakupa comfortability ya kuwa katika usalama mkubwa sana. Sasa fanya kama ninavyofanya mimi hapa. Ukiwa na akaunti za namna hii zinakusaidia, unakuwa very comfortable, unakuwa comfortable sana. Kwenye day 1 tulikuwa tunaangalia kitu cha namna hii kwamba day 1 tulidili na hili eneo hapa juu hapa kwa USD Canadian dollar katika haya mazingira. Kwa hii tulitumia kama OB, lakini ilituachia shadow huku juu. Kwa hiyo ndo maana entry yetu ilibase katika haya mazingira hapa kwa sababu ya hiki. Ukiangalia hapa kwenye day 1 utaona kama hii OB tu, lakini kwenye time frame ambazo ni coordinate zake utaenda kuangalia kwamba hapa katika haya mazingira pana shift, wamekutengenezea shift katika haya mazingira, lakini ndani ya shift ndo kuna mazingira mengine ambayo yanatufanya sisi tuingie. Unaweza ukakutana na vitu vinginevyo hapa katika haya mazingira. Kwa hayo mazingira ndivyo vitu ambavyo vinakufanya wewe uingie sokoni. Kwa unatakiwa uwe makini kwa kila hatua unayoifanya. Then sasa ndo maana sometimes tunatumia lot size ambayo ni kubwa kidogo kwa sababu ya setup. Setup zinakuwa sahihi, setup zinakuwa zimekaa kimakini kabisa. Kwa hiyo unakuwa na uhakika ya kile unachokifanya. Kwa sasa ukija kuangalia, ukija kwenye 1 hour time frame ambayo ndo coordinate ya day 1, utakuja kuangalia kwamba mazingira haya tuliyafanya day 1, manake kile kitu chote tunachokiona day 1 katika yale mazingira hapo, kwanza kilikuwa kinaonekana ni hiki ambacho kilienda huko juu, lakini ukiangalia juu yake kulikuwa na flip, kulikuwa na flip hiyo entry ambayo tumekuja kuifanya katika haya mazingira hapa. Then unakuja kuangalia kwamba hii market katika haya mazingira ilitoka huku chini kwanza, ilipanda, then ika retrace kutengeneza swing low, then ikaja ikatengeneza swing high, then ikaja ikavunja hapa kutengenezea hii shift hapa, then ikawa ni swing low then swing high, manake ikawa imetoka katika upward trend sasa kuja kushuka, then swing low, then hii ni swing high. Sasa ka swing high imekuja kukutana na overthrow, manake ipo ndani ya overthrow. Ndio maana entry yetu sisi tumekuja kuifanya hapa katika haya mazingira hapa. Jana hiyo tumeifanya hapa kwenye hii overthrow. Then hii market unaiona inashuka katika haya mazingira hapa.
Imeshuka kuanzia hapa bila kipingamizi chochote katika mpaka kwenye hayo mazingira. Kwa kitu ambacho tunakiona ni kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo I harvest it, navuna. Navuna ukiwa umeona, kwa sababu tayari kwenye zile target ambazo nilikuwa nimeshaziweka tayari zimeshafikia. Sometimes we go, unaweza ukaenda na target ya nini? Unaenda na target ya daily au unaenda na target ya week, kwa sababu leo ni Ijumaa. Unaenda na target ya week au unaenda na target ya siku. Kwa hiyo inatakiwa uchague hivyo vitu, uchague ni nini ambacho inatakiwa ukifanye ili mazingira yawe sawa sawa. Kwa hiyo sasa hapo unaweza ukaona hapo kama nilivyowapa entry ya US ya Euro Yen, Euro Yen ambayo ni huyu hapa Euro Yen ambayo tunamuona bado anashuka katika haya mazingira, na tumesema entry yetu tutaifanya kwenye time frame ya nini 15 minute. Katika haya mazingira tulikuwa tunaangalia hii, manake hapa katika hili eneo tutaweka pending order katika hili eneo ambao ni 147.440, ambapo tunakuja katika hili eneo, let us press our order. Lot size tuiache hiyo, au tunaweza tukatumia lot size ya 2 sawa sawa, kwa sababu setup ipo sawa sawa. Then ni pending order ambayo tunasema ni buy limit, ambayo tunasema ni buy limit. Then tunakuja hapo kwenye price ambayo ni 440, 440 hapo katika haya ili eneo ni 440. Then our SL will be here. Let us modify our SL will be here. 47 112 112. Usichukue hiyo SL kama mtaji wako ni mdogo, kwa sababu inahitaji kuwa modified zaidi. Sawa sawa, eh? Na nadhani kila mmoja ananielewa hapo. Kwa hiyo tunategemea kwamba aje katika mazingira ya namna hiyo. Kwa hivyo vitu inatakiwa uviweke vizuri kichwani kwako, uviweke vizuri kichwani kwako, mambo yanaenda kuwa sawa. Kwa hiyo pending order yetu tumeiweka hapo, tunasubiri market ikifika hapo ita activate tu order zetu, then itaenda kule ambako sisi tunahitaji kuwe. Kwa hiyo nikutakie siku njema. Tayari nimeshakuelekeza vitu namna ya kufanya analysis na namna ya kudeal nayo na namna ya kuweka pending order, tayari umeshaona hapo. Kwa kila kitu kimekaa sawa kabisa, ni wewe tu kushughulika, lakini usiache kuingia kwenye lile darasa ambalo nimekuambia unapaswa kuingia. Uingie huko ukasome, upate maarifa, then mambo yaende kuwa sawasawa na vile ambavyo yanafaa kuwa. Kwa hiyo siku njema kwako, na uendelee kuwasambazia hii channel hawa watu wengineo wapate kuipata hii, ili iwafikie na wachukue hatua. Bila kuchukua hatua kwenye hii biashara, utajikuta kila siku upo mazingira ya kumpatia broker hela yako tu. Na niwaambie kitu kimoja ambacho ni cha mwisho katika hii video. Broker huwa wana tabia moja. Kuna broker ambaye anakuwa anadili na namna ya kumsoma trader, yani ndio maana kila trader, matrader kadhaa wanakuwa na client wao, yani yule tunasema ni customer care. Yani broker naye ana macustomers wake, customer care wake. Ndio maana sometimes ukichati kwenye website yao wanakujibu wanakufanyaje. Kwa kitu ambacho kinakuwa kinafanya wale wengine wanajua trading, wanajua kutrade. Kwa wanachokifanya wanafanya hivi, akiona kwamba umefund account, wewe ni loser, account yake anaiconnect moja kwa moja na hela yake. Kwa ukipoteza kiasi chake chote kinaenda kwake. Na ukigain manake inatoka kwenye hela yake. Hiyo ni broker number 1. Broker number 2, hatua namba 2 ya broker ambaye anajua kwamba sasa huyu ni trader mzuri ambaye anapata faida sana, akaunti yake anailinki moja kwa moja na system. System, kumbuka hii biashara tunasema ipo chini ya International Monetary Fund. Anaifund moja kwa moja na iconnect kwenye system, yeye anakuwa either anapata faida kwa kutumia spread au commission.
Sawa sawa. Kama ni standard anatumia spread, kama ni tunasema ni ECN account, manake anakuwa anatumia, anapata faida kwa kutumia nini? Commission. Sawa sawa. Kwa hiyo sasa manake sasa wewe ukipoteza ukifanyaje, inaenda kwenye system. Yeye kwake haimuhusu na faida yake inaingia kupitia spread au commission. Lakini yule wa kwanza ambaye amejiconnect ameona kwamba huyu trader ni haelewi chochote anachokifanya, ana connect tu na account, na hela yake. Ukipoteza inaenda kwenye hela yake, ukipata unachukua kwenye hela yake. Kwa hiyo anakuwa hajakulinki na system, ila amelinki na system yake yeye binafsi instead ya International Monetary Fund. Nimekufungua kitu na imani utachukua hatua ili upate maarifa zaidi katika academy yetu. Nikutakie siku njema na trading njema. Chao.